Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Manguge anakuambia namlinda Mahiri. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Tutaje kwa majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Thomas John Sabora.
Sabona. Kwa jezi uliovaa maana yake unaonyesha wewe ni mshabiki wa Yanga.
Ni mshabiki wa Yanga damu na mashabiki wa Yanga kokote ambapo walipo, ninawaambia kwamba kazi iendelee kama kawaida, tunashona nje ndani na tutachukua vyote. Miaka 10 mfululizo kama alivyoongea msemaji wetu wa CAF leo Manara, tutachukua sana.
Manara.
Mimi mwenyewe binafsi jana tulivyoshona ile goli la kwanza lile, nikasema sasa hii inakuwa inajirudia kama ile ya Dodoma Jiji ile. Nilitetemeka kwa dakika 5, lakini nikaja nikajiamini baadaye nikasema kwamba tuna kosi cha kupindua, watu ninao. Lakini baada ya kipindi cha pili kurudi, walipoingia yule mwamba yule profesa, nikaona kweli shughuli ilikuwa pevu, ilichange. Na
Jana Diarra kama hakuwa vizuri hivi, hata goli lilofungwa lilionekana hakufanya save, hakuruka, mpira ulipita pale pale.
Diarra baada ya kuharibiwa ile advantage yake ile, yani kama alitoka mchezoni fulani hivi, hapendi kufungwa yule jamaa, anataka endeleze umwamba wake. Alivyoharibiwa tu akaona mwalimu akaona huyu atakuwa kuna kitu kidogo kimepotea, ndo akampumzisha akamweka yule dogo Busheri. Na kipindi kingine kabisa jana tumeshinda, lakini mi mtu wa kwanza ambao nampongeza, ninasema kwamba hii ni mara pili mfululizo nampongeza Musonda. Musonda tarehe 13 2013, 2023 ile ndo tarehe kama hii ya jana alituwakilisha kuchomoa ile goli na Dodoma Jiji.
Ya jana.
Kwa hiyo Musonda ndio chachu ya ubingwa wenyewe na tunampongeza sana Kennedy Musonda. Na nimesikia za chini kwamba anaondoka, lakini mi sema kweli Musonda ni yuko moyoni. Na ubingwa huu mara mbili mfululizo ambao anatufanyia comeback ni mchango wake mkubwa Musonda. Kwa hiyo
Unafikiri tarehe 13 Yanga anatakiwa afanye nini? Maana mwaka jana tarehe 13, mwaka huu tarehe 13, msimu uliopita msimu wote tarehe 13. Tarehe 13 ifanyiwe nini? Tengenezee sanamu.
hii tarehe 13 tutaikumbuka sana kama sisi wananchi. Tutaikumbuka sana na tutaienzi. Na baadhi ya wachezaji tutawakumbuka kwa tarehe hii, kwa sababu imekuwa ni chachu ya sisi kufurahi, kwa sababu ni mara tatu mfululizo sasa kuchukua ubingwa huu na wenzetu kidogo kuwapumzisha, kwa sababu wametutesa kweli msimu minne. Na mimi niseme tu niwatie moyo wana Simba kokote walipo, wajiandae na wajipange. Maisha ni pesa, maisha ni kujikamua. Wakiendelea kujibanabana kama hivyo ndio wanatupa sisi uwezo wa kukamata nje ndani kila siku. Na kimataifa mimi nawahakikishia kwamba tumefikia hatua ya robo finali, lakini msimu huu CAF wasipoangalia vizuri sisi tunacheza finali. Na hii tumedhulumiwa tu, lakini naweza nikasema kwamba kama wangetuachia goli letu kweli mengine ange.
Jana TFF wametoa adhabu. Gamondi kapigwa milioni 2 kwa sababu ya vurugu vurugu ile. Unamzungumziaje hiyo adhabu?
Mimi naweza nikasema kwamba kwa marefa yetu vile vile wajifunze, sababu ni watu ambao wajifunzi kila kukicha. Makosa yamekuwa yanajirudia rudia, na ukiangalia kama wenzetu Simba wamedhulumu kama magoli matatu ya wazi. Tukianzia kwa Tabora goli la Najimu Musa ni goli la wazi. Tukija kwa Azam FC goli la Idi Nado ni goli la wazi. Tukija na goli la juzi la huyu Chirwa, ile goli inavyosadikika ni goli la wazi kabisa. Kwa hiyo ni magoli matatu hayo, bado marefa wanafanya marudio ya makosa yale yale. Kwa hiyo naweza nikasema marefa ifike hatua sasa waache ubabaishaji, wachezeshe mpira ambao ni wa haki, kila mtu anashuhudia, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, wote tunaona, wachezeshe kihalali ili tuweze kufurahi, kwa sababu ni burudani, ndio burudani yetu.
Magoli mengi jana ya ambayo yalikataliwa lakini alikuwa magoli wametoa adhabu. Ikiwemo lile la mchezaji wenu Gwede ilionyesha kwamba alikuwa goli. Yule refa aliyoikataa amepewa adhabu yake. Goli lile la Simba lile na Tabora ametoa adhabu. Magoli mengi tu yametolewa adhabu yake. Hivi Gamondi anafanikiwa wapi mpaka kipindi cha pili anakuwa mzuri kuliko kipindi cha kwanza?
Mimi naweza nikamsifu kwanza kocha aliyopita kwamba ametuweka kwenye mfumo ambao mpaka sasa hivi tutamkumbuka kocha Nabi.
Kwa hiyo hata master huyu Gamondi alivyokuja hakuna kitu ambacho kidogo alipoteza, alienda na mfumo ule ule, na huyu ameonyesha kwamba yuko zaidi kidogo, na amekuwa ni mtu ambao kwamba magoli yake kwamba anapiga magoli mengi mengi kuliko aliyopita. Aliyopita alikuwa anapiga magoli mawili mpaka mwisho naishi, lakini huyu amekuja kuongeza idadi na amekuwa ni mbogo zaidi, kwa sababu ukiangalia mechi ambayo tumeshinda 1-1 ni chache zaidi kuliko ambayo tumeshinda 4-3 mpaka 5. Watu kama 5 tumepiga mechi kama 8 mfululizo hivi. Wanatundikwa 5-5 mkono, akiwemo mtani wetu Simba. Kwa hiyo tunamsifu Gamondi. Gamondi amekuwa ni chachu ya ubingwa wetu, tunasema kwamba aendelee na ikiwezekana kwamba wamlinde vizuri, na ikiwezekana hata msimu unaokuja afanye zaidi alipoishia msimu huu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Gamondi. Mimi ninavyoamini mimi kama mimi, ili timu ifanye vizuri, cha kwanza kabisa ni mshikamano wa viongozi na safu ya benchi la ufundi. Viongozi wakifanya vizuri wanakuwa ni shawishi mpaka kwa benchi la ufundi, na kuwa wanafanya vizuri zaidi. Kwa upande wetu sisi, engineer amekuwa ni chachu ya matokeo mazuri kwa sababu hajawahi kuacha timu sehemu mbaya. Tumefungwa mechi 2 na tumetoa sare mechi 2. Tumefungwa na EF na Charles Rafi wewe. Na ila hatukuwahi kukata tamaa. Engineer amesafiri na timu na engineer amekuwa hata kama tukikosa amekuwa ushawishi, anatupa moyo, anawapa viongozi wenzake moyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kwa upande wa Yanga engineer amemaliza, hatumdai. Na upande mwingine kwa watani zetu, mimi naweza nikasema kwamba shida inawezekana kweli kwa ni wachezaji, lakini kama uongozi hujatulia vile vile nani ushindi utakuwa ni mgumu kwao kila kukicha. Watabaki kulaumiana kwamba fulani fulani, lakini kikubwa tu viongozi kwanza wajitambue, wakae wawe kitu kimoja, wataweza kufikia hatua ambayo tumefikia sisi wananchi, na watafanya vizuri vile vile. Na wachezaji vile vile nilikuwa naangalia upande ule. Kwa upande wa wachezaji itakiwa kwamba ifike hatua sasa wale malegendi wale sasa waachane nao, tuamini hao machipukizi hao akina Sasambi, akina Barua ni wazuri kweli. Wale wachezaji ambao wanajisikia kwamba sisi ndio sisi, sisi ndio Simba, itakiwa sasa ifike hatua sasa waweke pembeni. Simba bado hajapotea. Simba ni nzuri na wakipambana vile vile. Nafasi ya pili Azamu amekuwa tu ni ile mambo mengi, lakini Azamu hamwezi Simba kwa vyovyote. Sema sasa Simba wenyewe ndo wanajiangusha na Simba ndo wanafeli wenyewe. Azamu anaweza kukamata nafasi yake ile ile na Simba atarudi nafasi ya pili.
Kwa kumalizia, kuna wachezaji mtawaacha msimu ujao. Unafikiri sehemu gani Yanga iboreshe ili iendelee kuwa bingwa zaidi?
Mimi cha kwanza kabisa namba ambazo naona kuna mapungufu, sehemu ambayo nitaongeza kama viongozi walivyotaja, kuna namba kama 3 au 4. Namba ya kwanza kabisa mimi nilikuwa naona namba ile fullback namba 5 tuongezee mtu.
Baka.
Ile ya Bakari Nondo Mwamnyeto ile aongezewe mtu ili tukitaka tufanye zaidi kimataifa vizuri zaidi.
Yupo Baka?
Baka
Yupo Fred, yupo Baka.
Kwa Fred kidogo kwa Yanga hii takiwa kwanza subiri. Kwa sababu tunataka tuongezee wachezaji ambao kwamba ukitoa mtu unaweka mtu. Yule bado sana. Kwamba huyu Skudu Makudubela mzee wa burudani huyu itakifikia tu sasa msimu sasa tumpe mkono kwa hili. Na upande mwingine huyu Lomalisa kwa kuwa ameomba kwamba anaondoka, anatafutiwa mtu.
Lomalisa hajaomba kuondoka, ila hamtaki kuzungumza naye.
Lomalisa anataka miaka miwili. Sasa miaka miwili ukiangalia namna gani? Kwa Yanga hii sasa hivi Lomalisa kumpa miaka miwili ni shughuli, kwa sababu cha kwanza kabisa Lomalisa kweli mzuri. Lakini ukiangalia vile vile hedge imeenda na vile vile kwamba pancha ni nyingi. Kwa hiyo tunataka mtu ambaye kidogo akiingia namna gani anafanya maajabu. Kwa hiyo Lomalisa alipotupambania tunamshukuru na itakiwa tumletee sasa mwingine. Kama mimi nilivyosikia kwamba engineer alikuwa yuko Kongo kule. Kwa hiyo sijajua hapo kweli, sijaelewa alienda kumfuata nani, ila kwa upande mwingine na kilichonishangaza jana niliona kama ishara ya mtu kuaga. Ila mimi sijajua kwamba ilikuwa inamaanisha nini. Kennedy Musonda niliona anaaga pale, nikajua labda amefurahi, lakini mimi nilivyoangalia kwa haraka haraka nikaona huyu safari ya kwaheri anaondoka.
Lakini unaonaje sasa, ni kweli kwamba wachezaji wanaotakiwa kuagwa inabidi muage kwa sababu hata performance yao sio nzuri vile.
Kwa sababu
Msonda mwenyewe mechi zake anazocheza ana bahati tu ya kufunga, lakini sio mzuri kwenye.
Kennedy Musonda ni bonge la mchezaji mzuri tu.
Ila kwa hatua sasa tunapoenda sasa, hatua tunaoenda sasa Yanga, kwa sababu takiwa ifike hatua sasa tukubali Simba na Yanga. Wachezaji ambao tunataka tuwe nao sasa hivi sio wachezaji wale wa ili mradi mchezaji atakiwa tuvunje vibubu. Sababu hizi ni timu ambazo zinatambulika Afrika na ni timu ambazo zimejaribu kufanya vizuri. Hata ukiangalia msimu ulioisha huu, Tanzania peke yake ndo tumeingiza timu mbili kila bingwa. Ndio timu ambazo zimevunja rekodi kwa Afrika kwa miaka mingi kuingiza mbili. Kwa hiyo tumejitahidi, tumepambana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ifike hatua sasa wachezaji wale wa viwango vya kawaida tuachane nao. Tu tunaongezea tu wachezaji kidogo, lakini unajua kabisa una wachezaji wazuri wa kimataifa wazuri ambao wanaweza kucheza Simba na Yanga.
Asante sana.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.